Kawaida, leo nimekuja kufundisha jinsi ya kudesign picha kama hivi unavyoona. Hii ni picha ambayo ina taswira mbili, taswira ya mtu na taswira ya miti au msitu. So, lakini pia tumeweka color correction ambazo chini inaonekana ni red na juu ni kijani. Rahisi, tutumia Adobe Photoshop kama kawaida yetu. So, bila kupoteza muda, tutaifungua Adobe Photoshop, tutatafuta picha yetu. Picha nitakayotumia ni hii hapa. Nitai unlock, nitaweka okay. Tafuta ufutio, nitafuta background kwa haraka haraka. Kama hujawahi kujua jinsi ya kufuta background, tafuta huko, nimeiweka video inayoonyesha jinsi gani unaweza ukatoa muonekano wa nyuma wa picha yako. Baada hapo nita zoom out, fit on screen. Kinachofuata ni kuweka picha ambayo itakuwa ni taswira ya pili. Nitaenda file, place linked, nitatafuta picha, nitaweka miti, nitaipandisha juu kidogo, tia tiki kwa okay au enter. Process inayofuata ni kuifanya hiyo picha iwe black and white na isiwe full color. Nitaenda black and white, nitakubali okay. Baada ya hapo nitaenda blending mode, nitachange kwenda kwenye screen. Baada ya kuweka screen, nadhani unaona jinsi picha ilivyobadilika. So kitu kingine tuta show transform ili tui scale iwe na ukubwa wa kutosha. Weka okay, peleka pembeni kidogo. Baada ya hapo kinachofuata ni kufanya adjustment. Nitaenda kwenye adjustment, nitaenda level, slide button ya kulia kwenda kushoto hatua chache. Baada ya hapo chukua ya kulia peleka kushoto, peleka kulia kidogo ili iwe na weusi wa kutosha. Weka. Baada hapo weka okay. Baada ya hapo nitaenda kwenye solid color kutengeneza background, weka white. Background yetu ipo juu, inatakiwa iwe chini kwa ili isizibe vitu vingine. Kwa hiyo nitaishikilia, nitashusha chini taratibu, nitaweka okay, vitu vyetu vinaonekana clear. Baada ya hapo nitashusha rangi kidogo ili nione miti vizuri. Kama unavyoona miti imetokea kwa nyuma, utaona hapo inalizisha, nitaweka okay. Baada ya hapo nitaenda kwenye, nitatengeneza layer mask ili niziondoe zile sehemu ambazo sizitaki. Kwa hiyo nitaenda nita select color yangu ambayo ni black, nitachagua brush. Brush na ndogo sana, nitaiweka iwe kubwa. Baada ya kuweka kubwa, nitaanza kuchora zile sehemu ambazo sitaki hii effects ya blending mode iwe inaonekana. Kwa hiyo nita paint taratibu ili iende faster. Pale juu pale kwenye flow pandisha hadi mwisho, flow pandisha hadi mwisho. So hapo itakuwa inafuta fast.
Baada ya hapo, pandisha juu kidogo picha yako. Hatua ya mwisho ni naenda kwenye gradient. Gradient imekuja hivyo, badilisha, weka hii hapa ndio nzuri, weka okay. Baada ya hapo naenda kwenye Brending Mode, badilisha, naweka screen. Okay, kama unavyoona unaweza ukafanya mabadiliko ya rangi kutokana na wewe mwenyewe unavyotaka. Unaweza ukaweka hapa let's say njano, vyovyote unavyotaka, let's say blue au vile mwenyewe ambavyo unapenda, lakini kwangu nikaona nyekundu ndio safi, kaweka okay. So kama unavyoona unaweza ukaifanya hii picha ukaigroup pamoja kama picha moja. So kumbuka kusubscribe my YouTube channel kwa faida yako wewe ambao unataka kujifunza graphics design, kwa sababu natufundisha vitu ambavyo ni simple lakini vina faida kubwa, kwa sababu picha kama hii unaweza ukaitumia kama music cover au profile picture na vitu vingine.
Analeta choko choko.